On to the next one kwenye kubwa kuliko hii pande za Bongo inamhusu Wastara. Yes, ni mkongwe kutoka Bongo Movie, tunajua anasema kwamba anajutia misaada ambayo alipewa kipindi cha nyuma. Yo man, imefanya watu wamtukane na nini, wamzungumzie vibaya, but sasa hivi hataomba msaada tena, hata akitokea ameumwa, umeona, atamwomba tu Mungu sana kwamba ule msaada ambao alipatiwa kipindi kile ukweli ujulikane ilikuwaje. Na ameyazungumza haya wakati anafanya mnada wa kuuza nguo zake kwa ajili ya kuwasaidia watoto yatima mkoani Morogoro. Amepiga story na E-News. Yeah.
Watu wengi wamezoea wakimsikia Wastara ana matatizo. Hajawahi kuja hata siku moja kwa amani. Ni kwamba umekusanya hela sana.
Hapana, nafikiri bahati nzuri mlikuwepo. Hizo comment kwamba Wastara naomba sana, lakini kama nilivyosema mwanzo, kuna binadamu na watu. Watu ni yule ambaye yeye tu ameona interview direct anaenda kuhukumu bila kusikiliza, bila kusoma maelezo. Ni kitu ambacho binafsi mimi kinaniuma. We Mtanzania na umezaa, unakuwa na ujasiri gani? Unakuwa na ujasiri gani wa kusema leo mimi ninaomba, ninamuomba nani na kwa ajili ya nini? Kwa sababu nilichokisema kiko wazi.
Sasa wengi wanasema huwa yule anatengeneza, yani anatafutaga vitu vyake atengeneze ili kupata hela kirahisi.
Bahati mbaya katika maisha yangu naweza kusema nimedili na watoto yatima mpaka sasa hivi ni miaka 15, na kituo hiki ninachokisaidia nimekilea miaka 9, lakini ndani ya miaka 9 sijawahi kusaidiwa na mtu, na mpaka sasa hivi ninahitaji msaada kwa sababu kituo kimetelekezwa na wanachohitaji ni zaidi, naweza kusema hata ya milioni 5, milioni 6.
Sasa wanachojiuliza ni kwamba kama kuna wakati na wewe Wastara unakuwa unalia shida, unawasaidiaje hao ambao wao unasema unawasaidia?
Dada, kwa upande wako sijui, samahani, maanake naweza kama nikauliza swali labda, mara ngapi umeshawahi kuniona Wastara yani useme ukweli kihaki lillahi, mara ngapi ulishawahi kunisikia kwenye interview ninaomba msaada? Sema ukweli kabisa, mi nimeumwa
Kwa mimi ni mara moja tu nakumbuka.
moja Basi nasema tena na mimi narudia, Wastara Juma, nimewahi kuomba msaada mara moja tu. Narudia tena kwa msisitizo, nimewahi kuomba msaada mara moja tu. Na nasema mimi haitatokea, hata kama itatokea na kufa, basi niko tayari. Nakumbuka dada yangu aliniambia hicho kitu kwamba misaada ya watu ni ghali. Sasa hivi unaumwa, sawa, unahitaji kwenda hospitali, utaongea, utaomba msaada, lakini baadaye hao hao watakao kusaidia watakuja kukutukana, watakuja kukunyanyasa, utaumia. Lakini kubaliana na hilo, na ni kweli binafsi nimeliona. Nimeliona kabisa. Lakini
Unajutia kipindi kile kujitoa, labda kueleza kile ulichokuwa nacho rohoni?
yani ninajuta, sijui naweza kulibadilisha vipi, lakini nimemwambia Mungu na narudia tena, Mwenyezi Mungu atakuja kulibadilisha hili na ataonesha kwamba Wastara alipokuwa anahitaji msaada alikuwa ana nini, na alikuwa ni nani na kwa nini. Na imani Mwenyezi Mungu, na anasema kila siku nisife bila kudhihirisha, kwa sababu kile ambacho ninachopewa sio tabia yangu. Kwa hiyo nitaumia sana nikienda huko mbinguni kwa Mungu bila kujidhihirisha kwamba ile sio tabia yangu ya kuomba msaada, na pia kuwadhihirisha watu kwamba ni kweli nilikuwa nina uhitaji. Kwa sasa hivi siwezi kuzungumza chochote, lakini kifupi nasema dada, najutia kwa sababu nashindwa hata kumsaidia mtu hadharani, kulizungumza tatizo la mtu hadharani kwamba
Unaonekana unatengeneza.
naonekana natengeneza, ningeuza nguo zangu. Mbona mimi wakati nahitaji msaada wa kwenda hospitali sijauza chochote? Niliuza nini? Sijauza hata pipi. Nilisimama mimi kama mimi naomba msaada, nataka kwenda hospitali na nikaisaidiwa bila kutoa chochote. Sasa leo eti natoa nguo kwa ajili ya kusaidia, na uzuri wa wawakilishi wenyewe wapo hapa, na nimefanya hivyo makusudi ili wao pengine watakapozungumza shida zao na matatizo yao, labda jamii itaelewa. Na nashukuru Mungu, Watanzania ambao wengi hawaishi hapa wanauelewa zaidi kuliko ambao wanaishi hapa. Labda pengine mtu jirani yangu tu, lakini bado anashindwa kuelewa fight ambayo nina fight. Na pengine mtu huyo huyo alishawahi kukaa kwangu akala akampa na kazi na nikamwajiri nikampa mshahara. Huyo huyo anakuja na comment upumbavu katika akaunti yangu, aliyakuwa anajua kabisa hata mimi Wastara alinisaidia. Watu niliowasaidia sina, hawana idadi, na hata siku moja sitasema nilimsaidia fulani, nilimsaidia fulani, lakini maneno ya watu hayatanikatisha tamaa kwa sababu
Unahisi kwa hii njia ambayo tunaifanya sasa ya kuonyesha, kwa sababu umesaidia watu miaka 9, mimi kama Tina sikuwahi kujua. Unadhani itakuwa ni njia sahihi ya kuaminisha watu kwamba pamoja na kwamba Kuwa niliomba kusaidiwa, lakini mimi huwa pia natoa sana kwa watu kwa kufanya hivyo ulivyofanya leo.
Of course kwanza kama niseme mimi sijawahi kuita waandishi wa habari pindi ninaposaidia, kiukweli kabisa. Hii ndo kwa mara yangu ya kwanza, kama nilivyosema kwamba nimeona ina umuhimu wa kufanya hivi kwa sababu mimi nina foundation. Mpaka leo hii ninaamua kutoa cha kwangu kwa sababu nimezidiwa. Na kuzidiwa kwangu mimi sihitaji kwamba wewe useme bwana mimi ninatoa lakini kwa sababu Wastara amesikitika au amelia. Hapana, mimi silii wala sisikitiki. Na pia nguo nimezitoa, mtu anakuja kutoa kwa hiari yake. Sijashika bango kumlazimisha mtu aje kununua, hapana.
Huruma ya mtu.
Sitaki huruma ya mtu, yes. Sitaki huruma ya mtu. Yaani niko tayari nivae dira moja tu hata mwezi mzima, niko tayari. Lakini lengo langu litimie. So nihitaji mtu anihurumie, alete hapa nguo zake tena kwa pengine kwa kunisanifu. Umeelewa? Au mtu ambaye alishaninong'oneza tu vibaya tu kwa neno lolote, sihitaji msaada wake kikweli. Nahitaji mtu ambaye ana nia kama mimi.
Naye umemuona, ni mara yako ya kwanza umeshawahi kuonana?
Hapana, hatujawahi kuonana, ndo mara ya kwanza.
Unamuona kwenye mitandao ya kijamii?
Ya, namuona kwenye mitandao ya kijamii.
Umejisikiaje kumuona hapa, lakini pia kwa upande wako ukiwa ni msanii wa kike ambaye uko kwenye game kwa muda mrefu, ni kawaida kwa msanii mwenzako kutokea mahali ambapo hujamwalika?
Nafasi alionao binafsi inamtosha tu, anaweza kulinga, kwa sababu kuna watu ambao pengine hawajafika hata alipofika Nai na wanaleta pozi. Kwa hiyo kwanza na yeye kama yeye nimemstaajabu na nimempenda vile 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 kwa kujitolea, na sio tu kwamba alikuja amekusudia labda amekuja hapa ameleta kitu fulani, ameleta vitu na ameweza kununua na alivyovikuta. Kwa hiyo ni mfano kwangu, mfano ambao pengine hata mtu mwingine akiona anajua kwamba mtu wa kujitolea sio lazima awe star sana.
Na ulivyokuwa unamuona labda hukudhani angeweza kufanya.
Kikweli, kwa sababu nimezoea kuona watoto wa kike wenye age kama yake ni mapozi mengi sana, sijui lakini mara nyingi ninawaona hivyo na ni machno na ni watu ambao wana ahadi za uongo. Sijui, sina hata namba yake ya simu maskini. Sina hata kujuana naye wala sina, yani sina chochote kinachotuunganisha.
Yaani hujawahi wasiliana naye.
Sijawahi kuwasiliana naye wala ukaribu wowote. Yani yeye ndo ambaye amefika wakati nina watu niko nao karibu nao na wasanii na wengine pengine nishawasaidia sana tu. Lakini na nimewaambia na nimewaalika pengine hata wiki nzima, lakini hawakuweza kujitokeza. Kwa hiyo binafsi yani namuona kama ndo malkia wangu kwa siku ya leo, au unasemaje mwanamke wa nguvu. Ya, amenionyesha kwamba yeye anaweza kusafiri na ndoto nyingi kubwa kwa moyo wake.